Yes, habari. Video hii inakuelekeza jinsi ya kuripoti mechi za kesho. Yaani namaanisha mechi ambazo zinatakiwa zicheze kesho zinaripotiwa leo. Hautakiwi kuripoti kesho hiyo hiyo, unatakiwa uripoti leo kabla ya mechi kesho kuchezwa. Umeona? Hatua ya kwanza unaingia kwenye Telegram yako. Hatua ya pili hapa, kwa sababu kuna coin ambazo inabidi uzinunue kwa ajili ya kuripoti mechi na kuelekeza jinsi ya kuzinunua. Kuna video moja nimeelekeza jinsi ya kuzinunua mfumo mzima, jinsi ya kununua Telegram Stars, kwani kuelekeza jinsi ya kuzilipia, ambapo utakuwa umeshatengeneza mfumo wako, umeconnect na kadi yako ya Visa card. Hapa hatua inayofuata utaingia upande huu ili tununue Telegram Star. Utaingia hapo kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting, utashuka, kuna sehemu pameandikwa Telegram Star, ambapo ni hapa pameandikwa Telegram Star, hizi hapa. Baada ya hapo utaibonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo utabonyeza sehemu hii hapa. Hii hapa. Ukishabonyeza hapa watakuletea bei ya Telegram Star. Telegram Star bei zake ni hizi hapa. Kwa sisi tunazozitumia ni za T shilingi 6,299. Maximum ya jumla ya hela ambayo inabidi wewe kwenye pesa yako ili uzinunue hizi inabidi wewe na 7,000. Shilingi 7,000. Umeona? Baada ya hapo tutabonyeza hapo. Kwa sababu mimi tayari kadi nilishaiunganisha ndio maana inaonekana hapa. Kwa kuwa mimi tayari kadi yangu nilishaiunganisha ndio maana inaonekana hii hapa. Kwa hiyo na nimeelekeza, kuna video nimeelekeza jinsi ya kununua Telegram Star. Kwa hiyo utaiangalia kabla ya kununua. Utaiangalia ile alafu utaiunganisha na kadi yako. Itakuwa ni simple tu. Baada ya mara ya pili kununua inakuwa ni rahisi tu. Unakuwa unanunua kwa kubofya tu. Hivi unaweka tu pesa kwenye Visa kadi yako, alafu unalipia namna hii. Ngoja nikuelekeze hapa. Baada ya hapo utabonyeza sehemu moja hii hapa chini kabisa. Hapa chini pameandikwa one tap buy. Umeona? Utabofya hapo. Ukishabofya hapo utataka uthibitisho wako. Mimi nitathibitisha kwa link nani, kwa finger. Tunasubiri hapo. Payment successful, malipo yamekamilika tayari. Umeona? Ukishanunua inakuwa namna hii hapa. Maana yake mimi kwenye simu yangu watakuwa wameshakata tayari 7,000 kwenye Visa card yangu kule. Wameshakata tayari 7,000. Umeona? Baada ya hapo, hapa balance yetu itakuwa ni Telegram Star 100. Umeona? Baada ya hapo tunarudi, tunabofya tu hapa. Tunabofya hapa. Umeona? Tukishabofya hapo, unaona zinavyoonekana hapa. Hizi hapa zimeshanunuliwa. Maana yake kabla ilikuwa hazionekani. Kwa saizi zimeshanunuliwa hizo hapa. Umeona? Hizi hapa. Haya, hatua inayofuata baada ya hapo, hatua inayofuata tunarudi nyuma kabisa. Tunarudi mwanzoni kabisa, tutaingia sehemu hii hapa. Hii hapa. Tukishaingia hapa tutakuja sehemu hapa juu wameandika new channel. Tutabofya hapo. Hapo tutaandika channel ambayo tutajua hii kwa ajili ya kufanyia service za michezo yetu, service za michezo yetu. Mimi nitaandika tu football news, football news. Nitaandika tu hivyo. Nitaweka tiki hapo, nitabonyeza tena kwenye tiki hapo tena. Choose ya link public, no, tutaweka kwenye private hapo. Usiweke hapo, utaweka hapa chini. Utabonyeza hapa, kwa mfano kama hujaona hapa, utabonyeza hapa alama hii ya blue hiyo hapa. Alafu utabonyeza tiki hapo. Baada ya hapo hatutaki kuweka watu, tunaisi wenyewe tu hivyo. Baada ya hapo tunatoka. Tukishatoka unaona channel yetu hii hapa. Hii hapa tuliyoifungua. Tumeshaifungua hiyo hapo. Baada ya hapo tunaingia kwenye Mfumo moja kwa moja ambao ni huu hapa. Tunabonyeza hapa. Tukishaingia kwenye mfumo hapa, tutabonyeza sehemu hii hapa. Sehemu hii ni ya kutafuta. Kwenye kutafuta hapo tutaandika 500. Tukishaandika 500 tunatafuta namna hii. Tukishatafuta unatuleta kwenye mfumo moja kwa moja kama hivi. Tunaingia kwenye Afrika hapa. Hakikisha unabonyeza maandishi yenyewe. Hakikisha unabonyeza maandishi yenyewe. Ukibonyeza tofauti na hapo watakuletea maneno tu. Watakuletea maandishi. Unaona? Ukibonyeza pembeni hivi, ila ukibonyeza kwenye maandishi hapo hapo itakuleta kwa moja kwa moja huko. Na huku unafanya hivyo hivyo. Haya, tunachagua nchi yetu Tanzania iko huku chini. Tanzania. Baada ya hapo tutaingia sehemu hii hapa. Kabla ya kuripoti mechi. Unaona? Ya kucheza kesho. Kabla ya kuripoti mechi ya kucheza kesho. Tukishaingia huko tunabonyeza hapo. Tukishabonyeza hapa kuna mfumo huu hapa kwa ajili ya kuripoti mechi. Kwa ajili ya kuripoti mechi. Umeona? Hapa. Umepaona hapa? Hapa. Baada ya hapo tunapabonyeza. Unapabonyeza hapa hapa. Usibonyeze pembeni au ukiona una nani unakandamiza hivi. Ukikandamiza hivi kuna alama itatokea hii hapa juu hii. Hiyo. Utaibonyeza kama hivi. Utaibonyeza hapa text copied to clipboard. Hapa message hii itakuwa imeshakopiwa tayari. Umeona? Baada ya hapo tunaweza tukatoka kama hivi. Tunaweza kama unataka kurudi nyuma utaangalia mpaka huku chini unarudi nyuma. Unaona, utarudi kwenye pale ulipoingilia. Ukitaka kurudi kabisa kwenye Afrika, ukitaka kurudi kabisa kwenye nani huku unaweza ukarudi, afu unaweza ukatoka kabisa kwenye hiyo nani. Ukishatoka maana yake ujumbe wako unakuwa umesha copy tayari, unaingia kwenye channel yako hii ambayo tumeitengeneza. Baada ya hapo tunagandamiza hapa. Tukishagandamiza hapa sehemu ya unakandamiza hivi. Yaani uandiki tu hivi hivi, unagandamiza na kidole hapa kwenye sehemu ya kuandika. Namaanisha hapa unapagandamiza, unapagandamiza, yani unapagandamiza, unapagandamiza. Unaona hii alama zinavyotokea? Unapagandamiza hapo ndo wataleta nani? Ukigandamiza hivi wataleta hivi. Baada ya hivyo una paste. Kuna sehemu imeandikwa paste hapa pembeni hapa. Una paste. Ukisha paste mfumo wako unakuwa namna hii. Ule ulio copy kule unakuja huku. Umeona? Mfumo wako kule ulio copy kule unakuja huku. Ukishakuja huku hapo kinachotakiwa ni kuedit. Maana yake hapa mfano waliwekea timu kama hizi hapa, Francis FC na Lulandala FC. Kwa hiyo sisi tunataka tuweke timu zetu sasa ambazo zinacheza kesho. Kwa hiyo mwanzo kabisa utabidi uanze na huku juu kwenye tarehe. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 15. Tarehe 15 nafuta hiyo tarehe ngapi? 27 unaifuta, unaandika tarehe 15. Kwenye mwezi hapo unaandika mwezi huo ambao upo wewe. Mimi kwa saizi nipo mwezi wa 5, naandika mwezi wa 5. Mwaka hapa naandika 2026. 2026. Hapa sasa ndio pakuwa napo makini sana. Hapa inabidi ibakie herufi moja tu, kama ni A au B au C au D, unachagua wewe. Kwa mfano mimi hapa nachagua naweka D, ikae D hapa. Nafuta, nafuta, nafuta. Nafuta A B hiyo nazifuta, nafuta na A inabakia D kama D. Kwa hiyo 2026 D. Unaona? 2026 D, tarehe 15 mwezi wa 5 2026 D. Umeona? Baada ya hapo nabadilisha timu. Hapa naweka timu ambayo ya kwangu ambayo naitaka, kama ni mfano hapa naandika timu yetu ambayo ni ya nyumbani. Timu ya nyumbani inabidi iwe timu A. Hapa ni Chimala. No. Ni Chimala FC. Timu ya ugenini hapa Mabadaga. Mabadaga FC. Mabadaga. Mabadaga FC. Umeona? Hapa tutaweka vizuri, mfumo uonekane vizuri kule kwa wataalamu. Haya. Hapa timu ya ugenini ni Mabadaga FC, timu ya nyumbani ni Chimala FC. Umeona? Angalia mwanzo huku mnapoelekeza mpaka mwisho ili uelewe vizuri. Baada ya hapo utakuja kwenye muda. Kwenye muda hapa itakuwa ni jioni. Haitakuwa asubuhi. Tunaweka PM, tunafuta hiyo IM tunaifuta. Kwenye muda hapa itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa 10.
Saa 10:30 tunaweka saa 10 hapa, tunafuta tena hii, tunaandika 3. Unaona jinsi ya kuedit hapa, nani yetu inakuwa tayari. Umeona? Kuanzia tarehe mechi ambako itacheza, maana yake tarehe itacheza kesho tarehe 15 mwezi wa 5. Umeona? Hapa nimekosea kuandika tarehe, inabidi iwe tarehe 16. Leo tarehe 15, itabidi iwe tarehe 16 mechi ambayo itacheza kesho. Umeona? Hapa nitaandika tarehe 16. Sorry, nimeikosea hiyo tarehe 15. Kwa hiyo hapa nitaandika tarehe 16, maana yake mechi inabidi zicheze kesho tarehe 16 mwezi wa 5. Na leo naripoti ni tarehe 15 mwezi wa 5. Kwa hiyo inabidi uripoti siku moja kabla, maana yake leo timu ambazo zitacheza kesho, ili wataalamu waziweke mapema kwenye ubao. Umeona? Baada ya hapo utaweka namna hiyo. Umeona? Ukishatuma kama hivi. Sasa hapa unaiangalia kwa umakini kama je, hii nani yangu iko sawa? Unaangalia kwa umakini hapa, hii nani iko sawa, tarehe, timu ya nyumbani nimeweka ni sawa, muda uko sawa, na timu ya nyumbani iko sawa. Baada ya hapo itakuwa iko tayari. Utakandamiza hapa. Ukishakandamiza kwenye nani yako, kuna alama ya copy hapa juu kama kule ilivyokuwa, hii hapa juu. Umeona? Una nani, una copy, unabonyeza hapo. Ukishabonyeza ujumbe wako unakuwa tayari kwa usahihi kabisa. Umeona? Baada ya hapo unarudi. Ukisharudi unaingia kwenye mfumo wa 9 World Football VS1. Unabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo watakuletea tu hivi. Ila kama utakuwa umepotewa kabisa, unaona kabisa hakuna kitu kinachoendelea kama hivi, unatafuta tu tena 500, unaandika tu 500. Ukishaandika 500 utabonyeza kwenye Afrika hapo. Utaenda kwenye Tanzania iko wapi? Utabonyeza kwenye Tanzania. Baada ya hapo utabonyeza kwenye sehemu iliyoandikwa ripoti mechi za kesho, ambayo ni hii hapa. Hapa. Umepaona hapa pameandikwa ripoti mechi za kesho. Unabonyeza hapo ripoti mechi za kesho. Uangalie na juu hapo, utahakikisha kwamba pameandikwa ripoti mechi za kesho. Sasa utachagua mkoa ambao upo wewe wa kuripoti mechi za kesho. Kwa mimi hapa mkoa ni Tabora, kwa hiyo mimi nitaingia kwenye Tabora hapa. Umepaona hapa? Mimi nitapabonyeza hapo. Usibonyeze pembeni sijui huku. Ukibonyeza huku haitakunanilia, haitakuleta direct, itakusumbua, itaandika maneno. Kwa mfano ukibonyeza huko itakuletea maandishi kama haya hapa. Sasa haya maandishi hayatakiwi kuyabonyeza kama hivi. Kwa hiyo utabonyeza kwenye Tabora penyewe hapa palipoandikwa Tabora. Umeona? Baada ya hapo utaona ujumbe namna hii, ujumbe kama huu hapa. Baada ya hapo utabonyeza sehemu hii hapa. Hii hapa. Umepaona hapa? Hapa. Hapa ndio sehemu ya kubonyeza. Umeona? Ukishabonyeza kama hivi itakuwa inatafuta namna hiyo. Ikishatafuta utakuja hapa kama kawaida, utapagandamiza hapa. Utapagandamiza hapa ili ituletee ile alama ya paste. Utapagandamiza hapa ule ujumbe tulio copy kule. Ukishapagandamiza hapa pataleta ujumbe wa paste. Unaona? Utagandamiza hapo, utagandamiza hapo, watakuletea ujumbe wa paste. Umeona? Ukisha paste ujumbe wetu ule wa Chimala FC utakuja huko na tarehe utaangalia kwa makini, utarudia tena tarehe 16 mwezi wa 5 2026, group D. Umeona? Ni group D. Tumechagua sisi group D. Unaweza ukachagua group A, group C. Siku nyingine kama leo mechi inaweza ukachagua group D, kesho ukachagua group C, ni wewe tu yani. Kesho ukachagua group, kesho kutwa tena ukachagua group E, ni wewe. Siku nyingine unachagua A, siku nyingine B, siku nyingine C, siku nyingine D, siku nyingine E. Ni wewe tu. Muda unaangalia kwa makini hapa kabla hujatuma, kwa sababu hapa watakata Telegram star 95 watazikata hapa nikituma ujumbe huu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Kwa hiyo unaangalia kwa makini sana. Baada ya hapo utabonyeza sehemu hii yenye Telegram star, kwa sababu unakuwa nazo ujumbe huo utaenda. Ila kama hauna hizi Telegram star hujazinunua, ni ngumu kwenda ujumbe. Kwa sababu kwa nini wameweka hizi Telegram star za kulipia? Kwa sababu watu wengine walikuwa wanatuma ujumbe wa ajabu ajabu, kama huu ujumbe haueleweki eleweki, hauna maana yoyote. Watu wanatuma kwa sababu inakuwa ni bure tu. Kwa hiyo wameweka hivi ili watu watume vitu ambavyo ni vya uhalisia na vya uhakika zaidi. Umeona? Kwa hiyo tutabonyeza sehemu hiyo hapo ya Telegram star. Umeona watatuletea hivi kama hivi.
Baada ya hapo ukisoma ujumbe kwa mtu ambaye amesoma, unaona wanasema ujumbe mmoja utalipia uta pay for one message, maana yake utalipia kwa ujumbe mmoja. Hizo Telegram star 95 utalipia kwa ujumbe mmoja. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Ukishabonyeza namna hiyo, ujumbe utaenda. Umeona? Ujumbe utaenda kama hivi. Ujumbe utaenda kama hivi. Utaona kabisa wamekata hivyo. Umeona? Sasa nataka nijaribu labda kutuma tena. Nijaribu kutuma tena. Unaona Telegram star zangu zilikuwa 100, sasa hizi zitakuwa zimebakia 5. Ni 95, maana yake zimeshachukuliwa. Kwa maana hiyo hapa nikitaka kutuma tena, je, ujumbe utaenda? Na kwanza nitume tena. Umeona? Nataka nitume tena, watadai Telegram 95 nikitaka kutuma tena. Kwa hiyo hapa hii hapa mechi maana yake itaonyeshwa siku ya kesho. Maana yake wataalamu wataiona hiyo, wataiandika kwenye mfumo kule kwenye maonyesho ya mechi, wataiandika, itaonyeshwa kule. Sasa nataka nijaribu kutuma, je, itaenda nikiwa sina Telegram star kule? Najaribu kutuma tena. Wananikataa. Wanakataa. Umeona? Unaona wanataka ninunue tena. Sasa kama hiyo 7,000 sina, siwezi nikatuma tena. Kwa maana hiyo ni kwa ajili ya watu walio serious tu, kwa ajili ya maonyesho ya mechi tu. Kwa hiyo hapa nitaifuta tu, inakuwa haina kazi. Umeona? Wataendelea kutuma watu wengine sasa. Kwa hiyo mechi hii itaonyeshwa kule kwa ufanisi kabisa kwa ajili ya kesho. Maana yake ninavyomaanisha mechi zitaenda kuonyeshwa wapi? Kwani kuonyesha kidogo. Hapo tunarudi nyuma. Tunabonyeza kwenye rudi nyuma hapo. Tunarudi nyuma. Umeona? Mechi itaenda kuonyeshwa, labda tuangalie hapa, tunabonyeza hapa juu kabisa waliposema angalia mechi. Angalia mechi. Kwenye kuangalia mechi kuna mifumo miwili, kuna njia ya WhatsApp. Utaweza kuangalia mechi kwa njia ya WhatsApp, maana yake itamaanisha kwa wale ambao hawajajiunga kwenye mfumo huu wataangalia mechi kwa njia ya WhatsApp. Maana yake kwa wale ambao wamejiunga kwenye mfumo huu ambao ni wa nchi mbalimbali wanaweza kuangalia jinsi mechi zinavyoendelea kwa njia ya Telegram, kwa sababu WhatsApp wanakuwa hawana mfumo wa WhatsApp. Wanao mfumo wa nje tu ambao ni huu wa 9 World Football ambao mechi zitaonekana hadi nje ya Tanzania. Tutabonyeza hapo kwenye angalia mechi za leo. Angalia mechi za leo hapo tutaangalia kule Tabora. Tabora ni wapi hapo? Tutabonyeza kwenye Tabora hapo. Tuna open hapa, tutabonyeza kwenye open hapa. Hapa pameandikwa open. Tutabonyeza moja kwa moja tutaleta kwenye ile faili ambalo tulidownload la Easy Tournament. Umeona? Tunasubiri hapa kidogo yafunguke mafaili. Tutasubiri kidogo hapa yafunguke. Baada ya hapo watatuletea namna hiyo. Umeona? Baada hapo tutaangalia hapa. Umeona? Kwa hapa mechi zitakuja kuonekana huku. Umeona? Mechi zitakuja kuonekana huku. Umeona? Mechi zitakuja kuonekana huku. Umeona? Kwa hiyo utaangalia tarehe yako ni lini mechi ambazo zitabidi zicheze. Kwa hiyo mechi kama zitacheza kesho unakuta bado zitapostiwa kabla ya mechi. Kwa mfano za tarehe 9 zitabidi zitoke leo. Umeona? Kwa sababu leo unakuta kama leo inabidi zitoke za tarehe 9. Kama hizi tarehe 8, maana za tarehe 9 hapa zitaonekana leo kabla hazijachezwa. Ili kesho zitakapochezwa dimbani zitaonyeshwa pale matokeo yake kama hivi. Unaona? Ukitaka kuangalia msimamo wa timu yako, ukitaka kuangalia msimamo wa timu yako ni hivi. Umeona? Ukitaka kuangalia msimamo wa timu ni hivi kama mnavyoona hapa. Haya, ukitaka kuangalia wachezaji bora, ukitaka kuangalia wachezaji bora wanao perform vizuri kwenye magoli mengi, maana yake inamaanisha. Umeona? Unaona hao hapo picha zao zinaonekana. Mchezaji ukiwa picha yako imesajiliwa inakuwa inaonekana mfumo huu hapa. Mtu yoyote anakuwa anaiona picha yako ukiwa unacheza vizuri, unaonyesha viwango, umefunga mechi nyingi kwa magoli, umecheza mechi chache magoli mengi, kidogo itakuonyesha historia yako vizuri hapa. Kwa hiyo tunarudi kule. Umeona? Hapo tayari nimeshakuelekeza jinsi ya kuripoti mechi. Maana mechi itaenda kuonyeshwa kwenye mfumo wa kule kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo mechi inaenda kuonyeshwa kwenye mfumo kule. Umeona? Baada ya hapo inakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo mechi yako itaenda kuonyeshwa kule kiuhalisia kabisa, maana yake unarudi zako huku ukitaka kurudi. Haya. Hapa na kuandalia video nyingine jinsi ya kurejesha matokeo. Jinsi ya kuripoti matokeo ya mechi. Jinsi ya kuripoti matokeo ya mechi. Umeona? Jinsi Ya kuripoti matokeo ya mechi. Jinsi ya kuripoti matokeo ya mechi. Haya. Na imani hapa utakuwa umenielewa. Kama hujanielewa unaweza kurudia video hii tena. Na uwezo wa kurudia video hii tena jinsi ya kuripoti mechi za kesho. Kwa hiyo mechi zetu kesho zitaonyeshwa. Umeona? Kwa hiyo kwenye salio letu tutakuwa tumebakiwa na Telegram star 5. Telegram star 5 hizi hapa. Zile wameshazikata tayari. Hizi hapa, umeziona hizi? Zimebakia hizo hapo. Umeona?